Nishawahi kukutana na comment moja hivi, sikumbuki sehemu gani, mtu anasema huyu VENE kama kamshamba mshamba fulani hivi.
Maskini wa Mungu. Sasa hapo kwenye ushamba ushamba. Of course mimi ni mshamba. Yeah, mimi sitaki kuwa mjuaji sana wa mambo mengi. Na namshukuru Mungu ushamba wangu unanisaidia sana mpaka hivi nilivyo. Unaona unaweza kuniangalia ukasema kimtoto cha 2000 eh? Of course. Ushamba wangu huo ndio unanifanya mpaka sasa hivi nilivyo. Sababu mtu mwingine anataka labda upige picha labda za nusu ya ehe.
Kama wanaofanya wengine.
Lakini sasa huwezi kuniforce mimi nipige, nina picha zangu na sehemu za sehemu. Siwezi kukuonesha wewe maisha yangu mimi. Ya nini sasa?
Yes, bwana, nakuaje mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV? Hapa ni exclusive kama ilivyo kawaida yetu kuzungumza na miongoni mwa wasanii ambao wana vingi binafsi ungetamani uvifahamu ama usikie kutoka kwao, na leo tumeweza kupata bahati ya kukutana na mmoja kati ya waigizaji ambao wanapatikana kwenye tamthilia bora kabisa kwa sasa, tamthilia ya Kombolela ambayo inatazamika pale kwenye media ya sinema zetu kupitia Azam. Anaitwa VENE kama vile ambavyo anavyofahamika, wengi wanamfahamu kwa sasa kama mpenzi ama mchumba halali wa ndugu yetu Adili, na wengine wanamfahamu kama alikuwa ni mpenzi wake na CHOLO. Nini ambacho kinakwenda kutokea ndio kitu ambacho Nyundo TV tunakwenda kuzungumza naye. VENE, mambo?
Safi.
Uko poa?
Poa kabisa.
Kwa ujumla ndoa inasemaje? Ndoa ipo? Ndoa tunayo?
Kwa inavyoonekana ndoa tunayo. Acha tusubiri tutambe nayo. Ila hatuna uhakika. Tunaona ndoa tuna. So umeona mashehe wamekuja. Kwa ndoa tunayo.
Watazamaji, mashabiki wakiwa wanatazama hawaelewielewi, wanasema da, huyu VENE mwisho wa siku ataolewa kweli na Adili? Watu wanaumia, wale ambao wanampenda CHOLO wanaumia.
Sasa yaani sasa tutafanyaje? Mwenyewe nataka niolewe. Lakini sasa unaona mama mkwe anachokinifanyia, mama yake Adili anakuwa hataki. Na mimi nabaki nje ya panda, sijui kama ipo au haipo. Ila timu CHOLO wanafurahia, wanaiomba tena yani isiwepo kabisa.
Isiwepo.
Lakini mimi naomba iwepo kwa sababu natamani kesho yangu jamani.
Kifupi, haya ambayo unaigiza kwenye tamthilia ya Kombolela ni mambo ambayo yalishawahi kutokea kwenye maisha ama ni story tu ambayo Abdul ameamua kugea?
Hapana, ni story tu Abdul amenigaia, lakini hajawahi kunikuta. Ila baadhi kuna vitu ambavyo vipo vinanigusa kama binadamu, kwa sababu vipo, kwa sababu tunavyovicheza ni vya binadamu. Kwa hiyo vipo vinavyonigusa, lakini sio vyote. Tunamwakilisha VENE, mimi ni Patricia. Yeah. Kwa hiyo VENE wapo kina VENE mtaani. Yeah.
Vipi ambavyo umecheza ambavyo kama vinakugusa kidogo, kipi na kipi tudogeze?
Kama hivyo tunaona huyu bwana Adili alinigonga, lakini amekuwa amenipa lift sana. Tunapewa lift mtaani. Yeah, tunapewa lift. Kwa hivyo vitu vipo. Tunakutana, kuna sehemu ambayo unaweza ukapenda pia akakupenda, lakini mama yake ndugu zake akawa hawapendi. So lazima mama yake, hata pia kuna mandugu zake, kuna dada, makaka hawakupendi. Kwa hiyo vipo vinavyotupitia, vipo.
Kwenye maisha ya kawaida umeshawahi kuachana na mtu kisa tu labda unatamani kesho yako ambayo ni nzuri?
Yeah. Imeshawahi kutokea. Yeah.
Alikuwa ni mtu design gani ambaye ni jobless kama vile ambavyo CHOLO, ama ni mtu ambaye anatokea kwenye familia duni kama CHOLO, ama ni mtu design gani?
Bora hata angekuwa kama CHOLO ningemvumilia, kwa sababu CHOLO sio mtu mbaya. CHOLO ni mtu mzuri, sema tu ni hivyo, anakuwa ni mtu wa hasira, anapenda kupaniki, lakini CHOLO ni mtu mzuri sana. Hakuwa kama CHOLO. Timu yake alikuwa kama ana tabia fulani kama za Bilai, lakini Bilai ni mdogo. Yeah, yani ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kuforce force mambo. Basi tusiingie sana huko.
Nitamani kuuliza kwamba sasa hivi ameshaona umekaa sehemu fulani walau kwamba unajipambania.
Niona na simu anapiga piga.
Wewe.
Smart. Kwa mtu akikuona ndio anaona.
Ameshatoboa.
Lakini hata sijatoboa. Sijatoboa. Niko vile vile tu ndugu yangu, endelea kupambana.
Anaweza kaiona hiyo.
Aweza akaiona kwa akafikiri nimetoboa, sijatoboa. Bado napambana na bado niko vile vile.
Lakini mbona kama nawe kama unamkumbuka fulani hivi, kuna chembe chembe cha upendo kidogo ndani yake. Na
Hamna bwana. Mtu mimi nikishakutoa nimekutoa. Siwezi tena kuweka tena. Nikuweke tena moyoni ya nini? Kama wewe una mtu wako huko.
Hawa ambao ndo mara yao ya kwanza kukuona kwenye tamthilia ya Kombolela, tuambie kitu kuhusu wewe. Kwanza, jina la VENE ni jina lako ama kuna jina ambalo wazazi wamekugia tofauti na hili?
Hapana, VENE sio jina langu.
Mimi nina jina langu naitwa Patricia.
Patricia.
Yeah, nina jina langu naitwa Patricia. VENE ni jina tu la mchezo basi. Yeah.
Sanaa tulianzaje? Tulianzia kwenye Kombolela hapa, kuna sehemu tulizunguka huko, mwisho wa siku kama tumejipata sinema zetu hapa.
I say nimeasu sana, nimehangaika sana. Yeah, mimi nimeanzia Siri ya Mtungi kama unaijua.
Ile ya kina nani?
Cheche.
Cheche, sure.
Kina Zoba.
Kitambo ile.
Yeah, sio kitambo sana. Sasa 2016 fulani hivi, 2000. Sio kitambo sana. Kwa hiyo nilianzia kule.
Alafu kama nishaye kuonaga video yako ile kama ulikuwa umenenepa hivi, si ndio? Tofauti na sasa hivi.
Yeah, nilikuwa na mwili sana zamani.
Ulikuwa na mwili.
Yeah. Sasa hivi kidogo nimejipunguza. Unajua naye mwili mkubwa sio mzuri. Yeah.
Ni kuna mazoezi hapa kati ama ni maisha tu?
Ah, ni maisha na mazoezi.
Ule mwili nakumbuka ni yeye kuna kipande fulani nikajiuliza, huyu sio VENE huyu, yani mwili fulani hivi kwa
Yeah, nilikuwa kibonge sana.
Kibonge.
Kwa sasa hivi nimepunguza tu mambo ya kula mafuta nini. Yeah, ni mazoezi lakini sio maisha sana. Maisha yamenipiga ndio, lakini sio kiivo. Mazoezi pia.
Kutoka kwenye Siri ya Mtungi tulipita pita wapi mpaka mwisho wa siku tumejipata hapa?
Kutoka Siri ya Mtungi nimepita pita, namshukuru Mungu nimefanya vitangazo vya kilimo, nilikuwa naweza kutaja. Nimetoka hapo nikaingia kwenye series za Christian Mwenga. Nimetoka hapo nikaingia, nimehangaika hangaika, nimeingia hadi Pilipili Entertainment. Yaani nimehangaika hangaika sana. Na mwisho siku nikawa nimekaa kama miaka 3 nyumbani bila kufanya kazi.
Oh.
Yeah.
Kazi zilikuwa haziji
Kazi zilikuwa hazija
au hazipatikani?
Sijui sasa nilikuwa nimepigwa, wanapiga zongo sijui maana nilikuwa sionekani.
Au kuna mtu aliziba sehemu mambo asiende.
Yeah, na maisha kidogo yalichangia. Lakini nilikaa sana bench.
Oh.
Yeah, namshukuru Mungu Abdul alinikumbuka.
Abdul amekutoa benchi?
Of course amenitoa benchi mpaka sasa hivi wewe umenipata hapa. Ah, ni Abdul jamani.
Yaani najaribu kujiuliza au siku ambayo Abdul alikutana na wewe au alikuleta pale alikwambia alikuona wapi?
Aha, Abdul amenifuatilia sana Siri ya Mtungi. Yeah, amefuatilia na ni mtu ambaye anafuatilia sana michezo mingi mizuri. Nina bahati kubwa kusema kwamba amenifuatilia fuatilia sana kwenye michezo yangu. Na sio kwamba yeye amenitafuta. Kusema kweli mimi ndio nilianza kumsumbua.
Oh.
Nikamwambia yeye maikaka, nipo jamani, usisahau, usije nikapa na kipaji changu. Wewe nipo.
Yeah, sure.
Hey, naye kumbe akawa jamani, huyu mtu bwana nilikuwa namkumbuka na mimi nilikuwa namtaka. Wewe kwa hiyo ikawa kama bahati kwamba yeye alikuwa ananitamani na mimi nilikuwa namtamani zaidi.
Wewe Abduli kazi yake uliipi ambayo ulikubali au mpaka ukaona uwezo wake na ukawa unamtafuta?
I say Zahanati ya Kijiji.
Oh.
Ai, naipenda sana mpaka kesho.
Na ulikuwa unafuatilia.
Mno, yani mpaka kesho naipenda Zahanati ya Kijiji. Kazi nzuri sana, bora. Ni kazi zake zote nzuri, lakini Zahanati ya Kijiji sasa imegusa sana, yani ni tamthilia ambayo inagusa kote kote.
Au ni kazi ambayo kama vile inafanana na kule kwenye kina Cheche kule ulipotokea?
Hapana, sio haifanani, ni uwezo. Yeah, yani Abdul anajitahidi production yake, anajitahidi, anataka picha yake iwe nzuri, anataka kwenda kimataifa. Yeah, kwa hata anapita mule lakini Abdul anafanya vizuri sana. Najivunia kwa kweli kwake. Yaani hata eti dada yangu wewe ambaye uko nyumbani eti wewe ukitana Abdul huwezi kusikia raha. Yaani wewe kila mtu anatamani kukutana na Abdul.
Utamani kuitwa na Abdul? Ile siku ya kwanza ambayo Abdul amekwambia njoo au Abdul amekwambia tukutane sehemu fulani, ilikuwaje?
Mama, kwanza vinyororo vimesimama muda wote. Kwanza nilikuwa naona kama muda ufiki, maana aliniambia asubuhi saa 3 ufike. Lakini mimi saa 2 niko pale. Niko na mamangu Bikikala yule. Kwa hiyo nilipofika pale kwanza sikuamini kuingia tu kwenye ile ofisi yake. Ni mtu ambaye nilikuwa namuota kusema kweli, nafikiri nitafanya naye kazi lini. Lakini nilipofika pale kwanza tuseme furaha, bala wote tukaanza kulia. Kwa sababu mwenyewe alikuwa ananitamani, yeye anitamani kuniona. Na mimi sitayeni siamini kama huyu ni Abdul au yeye ni yeye kweli huyu hapa, nikamshika ni wewe kaka.
Uhakikishe.
I say ni yeye, namshukuru Mungu sana sana, na naomba Abdul usije ukaniacha kakaangu. Maana yeye ndo amenitoa yani kwa bench. Mpaka nimeonekana hapa, namshukuru Mungu. Namshukuru Abduli, namshukuru Bikala, yani Mungu amweke sana mkaka jamani. Yeah.
Abduli baada ya kuleta kwenye Kombolela simu zinaita hawa wengine wengine ama bado wanaamini kwamba huyu Abduli huyu ataenda naye mpaka mwisho?
Of course simu zinaitaita. Simu zinaitaita ila ndio hivyo tena, sijui tuna yani simu zinaitaita lakini Ndio tunasubiri zinaitaita. Tubaki hapo kwenye zinaitaita.
Sawa, watu waandamani wajue kila kitu kuhusu VENE, mashabiki zako, bila shaka sio wote ambao walikuwa wanakuchukia. Kuna wengine na ambao wanakupenda. VENE status yake mahusiano wewe au ya familia ipoje? Ni mama wa watoto wangapi labda, ama ni mtoto ambaye naye mwenyewe ni bado hajapata wala mtoto, ni mke wa mtu hivyo?
Okay, VENE ni mama.
Ni mama.
Yeah, ni mama wa mtoto mmoja. Nina familia pia, nina mama yangu, nina ndugu zangu. Yeah, tuishie hapo.
Mwenye mume hao.
Hata mtoto si ana baba, kwa hiyo
Hata kana baba afu baba kautelekeza, hamna mama hivyo kweli. Mtu anakataa mimba yake, mwisho wa siku mama hadi ajui mjauzito wa nani, mtoto anazaliwa bila baba, mwisho wa siku anaitwa Rashidi VENE, baba hajulikani.
Hey, Mungu wangu. Namshukuru Mungu babake yupo.
Ana support, anakubali unachokifanya? Hapo.
Ana support, ndio. Anajitahidi. Yeah, anajitahidi. Tunaambiwa tusimkatie tamaa mwanaume anayepumua.
Yeah, sure.
Anajitahidi kusema kweli, na namwombea Mungu tu aendelee hivyo hivyo kujitahidi, sija kaniachia huu mzigo peke yangu. Yeah.
Nyumbani mama anasemaje? Baada ya wewe kuonekana sasa kwenye Kombolela huko anakubali na mwenyewe ama kazi yako mimi hata siitaki hiyo?
Mama yangu kwanza anafurahi sana. Yaani kwanza ikifika Alhamisi inasina kwa na marudio ya wiki nzima abanduki. Ikifika Ijumaa hata kama alikuwa anaumwa anakuambia mwanangu mimi nimepona. Yaani mwanangu yuko hapo kwenye TV anamuona anasikia raha. Kwanza akienda gengine anakopesha kabisa, anakopa nyanya anapewa. Mama VENE tena. Chukua nenda.
Star familia.
Yes, star familia. Namshukuru Mungu nimekuwa star familia yake ya Mungu. Tunakopa madukani, tunakula vizuri, tunashukuru maisha yanaenda.
Uwepo wako kwenye tamthilia ya Kombolela unahisi watu wanazungumzaje? Wale ambao wanakufuata DM, wale ambao wanakufuata kukupigia simu sometimes mtaani unakopita, vidole vinakuzungumzaje kwa mazuri ama huyu bwana huyu anajaza wingi tu kwenye tamthilia?
Yeah, tofauti ni mbili. Kuna mwingine unaweza akasema anafurahi, kuna mwingine hataki hata kuniona kwa sababu tu ni timu CHOLO. Kwa nini nikamwacha CHOLO basi atoke, yani anamfurahisha. Lakini kuna mwingine anatamani kuona kwa sababu ni mafunzo. Tunatamani mabinti wengi wawe kama VENE, wawe na msimamo, lakini sio tabia zile za hivi, lakini tunatamani tuwe na msimamo kama wa VENE. Kwa hiyo jamani, msinichukie, mnaonichukia msinichukie, mimi ndivyo nilivyo hivi. Na mimi hapa ndo Patricia mwenyewe, huyo VENE tushamweka pembeni. Tunamuona kwenye mchezo. Yeah. Mimi msinichukie, yani mimi ni mtu mpole sana. Wala sipendi magomvi. Je, mkinisema, yani kuna watu wanakusema vibaya, wanasema sasa sawa, unanisema vibaya. Hukuniona. Nilipokuwa sionekani ulikuwa unisema hivi kidogo tu naonekana unakuwa unanisema, unakuwa unanitoa kwenye mood. Na wewe unataka uone kitu kizuri. Kwa hiyo jitahidini sana jamani. Msinaniliu vibaya.
Nishawahi kukutana na comment moja hivi, sikumbuki sehemu gani. Mtu anasema huyu VENE kama kamshamba mshamba fulani hivi.
Maskini wa Mungu. Sasa hapo kwenye ushamba ushamba. Of course mimi ni mshamba. Yeah, mimi sitaki kuwa mjuaji sana wa mambo mengi. Na namshukuru Mungu ushamba wangu unanisaidia sana mpaka hivi nilivyo. Unaona unaweza kuniangalia ukasema kimtoto cha 2000 eh? Of course. Ushamba wangu huo ndio unanifanya mpaka sasa hivi nilivyo. Sababu mtu mwingine anataka labda upige picha labda za nusu ya ehe. Lakini sasa huwezi kuniforce mimi nipige, nina picha zangu na sehemu za sehemu. Siwezi kuonesha wewe maisha yangu mimi. Ya nini sasa? Ya, siwezi, yani siwezi. Wewe tukikutana mtaani utajua maisha yangu. Lakini siwezi kuonesha maisha yangu kwenye mtandao, ni kuonesha mimi ni mjanja zaidi. Mimi nafanya navaa hivi, sio nafanya, sitaki. Yaani unavyoniona ujue kama umeniona niko hivi basi ujue mimi nimekaa kikazi kazi sana. Yeah.
Kwa hiyo hawa ambao wanakuwa VENE mshamba mshamba tunawaambiaje?
Waendelee kuniona mshamba hivyo hivyo. Yaani mimi nitakufa na ushamba wangu. Sitaki hata kuwa mjanja. Maana wajanja si tunaona jamani wanapoishia. Mimi sio mjanja, mimi ni mshamba, yaani mshamba wa mwisho. Wa Lushoto jamani, wakumbuke nimetoka Lushoto. Mimi Tanga moja nimetoka Lushoto.
Tanga moja hiyo.
Nimefikia kiona viwanda vya Beriti na Mr. Dili ndo ameniona kama boss wangu kwa
Au kwa sababu anakuona unavaa magauni magauni kwenda kazini.
Ila
Au vai vile vinguo fulani hivi.
Hajai kuniona, ila waendelee kunifuatilia tu. Mbona mtaniona kwenye hivyo vitu? Mbona mnaniona sana kama mnataka hivyo vitu? Vipo, vipo yani
Kiwanja kiona cha viberiti ndugu yangu imekuwaje?
Hivyo Mr. Adili tena akaniingiza mjini. Nimekwambia nimetokea Lushoto. Nimekuja Vingunguti ya Mkuranga. Yeah.
Abdul kutafuta neno hivi viwanda vyote kavikosa kana baba kwa kifanya viberiti.
Kiberiti kuna unajua mgongo unavyoinamisha hivi tu mpaka upange viberiti Mpaka vijae vile vinjiti mchezo.
Upanga vinjiti.
Mwisho wa siku ndio hivyo. Binti Msumi naye anaona hela yangu ndogo wakati ajua kama imejipinda pale maskini ya Mungu.
Hivi Binti Msumi unamzungumziaje? Mamako, mama mkubwa mama mdogo?
Yule ni mamangu mdogo.
Unamzungumziaje?
Da, sasa hilo mama. Da, yani unajua hata yeye mwenyewe anaichukia ile kasi yake. Yeye mwenyewe akisema kweli anaichukia. Ah, ile Binti Msumi hapana sasa. Ni wamama ambao wanarudisha vitu nyuma. Mtaani, mtaani wanapigwa mawe unajua. Ya, mtaani wanapigwa mawe. Kwa mama kama hao bwana.
Ila wapo.
Wapo sana, wanarudisha sana maendeleo. Wapo sana. Wapo tunao mtaani wakina mama tunawajua au tuwataje majina? Nimtaje?
Ukiona mtu ana msichana za kwenye maisha ya kawaida, anaacha mtu kama Cholo vile alivyo, afu anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana ulemavu fulani, tafsiri yake nini?
Sasa hapo inawezekana labda amefuata kitu, huenda amefuata maisha. So haiwezekani yani hivi vitu live live tu umpende mtu ambaye yani unajua haipo. Sasa lakini huyu jamaa bwana ukiona maisha yake yako mazuri. Sasa hivi wasichana wanaangalia maisha. Yeah. Kwa hiyo mtu kama Cholo, mtu anayemwacha Cholo bwana, najua tu baadaye anaweza akamtafuta ile huko akatafute huko na nani. Watu kama kina Mr. Deal walivyo vile wengi wao tunawatamani. Huwezi kumwacha jamaa ana gari smart.
Kuna time unamwonea huruma Cholo kiubinadamu?
Yeah, namwonea huruma kibinadamu. Unaona sasa mbona VENE amemkazia sana? Kwa nini yani kwa nini anafanya hivi? Lakini sasa ndo unarudi tena kwenye mchezo, kumbe watu wapo kwenye fundisho. Basi sasa tunabaki huko. Ila huruma ipo kusema kwa Mungu, yule jamaa anateseka. Yaani mimi kumuona mwanaume analia vile. Da. Da. Da.
Kuna muda unapokuwa unaigiza unakuwa kama vile unafanya kweli, kwa maana zile hisia unapokuwa unamtenda yale Cholo na wewe unatamanigi mchezo kutoke.
Nini? Unasemaje wewe?
Yaani inamaanisha kuna muda yale ambayo unakuwa unaigiza yale unakuwa unaumia kweli vile Cholo ana mchezo unamtoka. Ile siku nakumbuka ile siku ambayo Cholo anarudi alikuwa ameenda kwa mama yake, unakumbuka?
Yeah.
Amerudi na kuta amekuja na wewe upo na Adili pale pap. Cholo alidoa hivi mshikaji wangu. Hadi tukahisi afu kipande kilienda kidogo watu tukahisi kama Cholo kageuka kwa chizi. Wewe mwenyewe ulijisikiaje moyoni yani kibinadamu?
Kiukweli nilijisikia vibaya ukizingatia pale ni kwao. Alafu ni mtu ambaye anakulinda, anakutetea. Mwisho wa siku unakuja kumpa pigo kama ile. Katika kupigwa pigo la mama, anakuja kupigwa pigo la moyo. Kiukweli, yani pale mimi ningekupa sio VENE. Ningemsukuma huyu bwana Adili. Nikaenda nikampokea Cholo nikamtuliza. Lakini sasa ndo hairuhusiwi. Script haisemi hivyo. Umeona? Yeah, sema ndio hivyo, unamuona huruma sana. Mimi sipendagi yule jamaa anakuwa analialia yani. Na muda unamuona kabisa kama ile scene ambayo tumeingia ndani anajibamiza kwenye ukuta. Anatupa yani kila sehemu hii niliogopa. Yani pale niliogopa kweli. Nikasema jamani, hey. Mbona hey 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 hey, huyu mtu vipi? Bali kwenye kati mtu akabaki yani ana yani unamuona unasema hey. Hii imempeni sana.
Afu huenda kawa yule jamaa kasha kupitia kweli ya mambo. Mbona hisia sana.
Sana. Sio kuna vidada vinamuumiza. Oh jamani, msimfanyie hivyo Cholo wetu jamani. Yaani
Hivi Cholo nataka niulize hivi Cholo pale kambini kuna mwanamke akujaga naye tuone kwamba yupo kwenye mahusiano au yuko single kishapitia haya ndio maana anateseka hivi.
Bana Cholo bana. Cholo hajawahi kuja na mtu pale kazini. Hata siku moja. Hamna. Mbona Cholo anapendwa sana?
Sio kupendwa. Unajua unaweza kuwa unapendwa lakini mwenyewe kupenda.
Kufanya kwamba analialia?
Kuna mtu labda anamliza.
Hamna jamaa kwanza, jamaa alilio ovyo. Labda amuumize mama yake. Mama jamaa anampenda sana mama yake. Yeah.
Siku moja nilipataga bahati ya kuongea na mama yake. Nilipoza nikamwambia mama, kuna mtu anaitwa VENE anamuumiza sana mwanao. Mama alisikitika.
Alisikitika sana. Hata mimi mwenyewe ningesikitika. Ila sema kuna mtu aliniambia mimi si pacha yake mama VENE. Jamani.
Akamwambiaje?
Eti sisi tunafanana na Cholo.
Mbona kama anafanana?
Jamani.
Kweli. Kiangalia
Lakini sababu tulikuwa tumepandana sana mtu kwa maana ya mashavu.
Maeneo mashavu maeneo.
Tumefanana.
Umepana mkweo.
Jamani, kwa sababu nimekaa sana na mwanae labda. Ndio maana tumejikuta tunafanana fanana. Da.
Kuna picha moja ilikuwa imepiga na Cholo ile nahisi Cholo kwa mnywa kipalo nakumbuka ile. Kuna comment moja nikaionaga mtu kwa hiyo mna comment mbili. Mmoja anasema hapa tukiwaendekeza hawa watakuwa wapenzi kweli. Wewe uliona ile?
Niliona ila kwa sababu siko huko wala sina mawazo hayo. Kwa hiyo siwezi kwenda huko. Mimi ni na mahusiano yangu, nimekwambia mimi ni mama eh. Yeah, na mahusiano naheshimu sana mahusiano.
Unaona miaka mingapi?
Miaka 5.
Umekuza.
Ndio, mshukuru Mungu nimekuza ndugu yangu. Kinasubiriwa kingine tukije.
Tunao mpango huo?
Mpango upo. Sina tumwambia maskini utajiri wake watoto. Ndio nataka tuweke utajiri.
Tajiri na mali zake, maskini na wanawe.
Habari ndio hiyo.
Kuna mmoja akasema CHOLO na VENE mbona kama wanaenda na kweli hivi si wafanye jambo.
We.
Wewe hujaona?
Basi CHOLO fanya jambo na wewe. Kumbe watu wanasema jamani. Sasa kwa nini tuhangaike hivi wewe CHOLO? CHOLO fanya mambo jamani. Nisije nikapigwa na ifi yangu bure.
Nani za huyo?
Eh?
Sasa unasema CHOLO maana.
Ah, kwa CHOLO hawezi kosa mtu bwana wewe.
Kweli?
Hatuwezi kosa mtu.
Mtu analalamika kama vile ukiwa unashoot naye muda wote afa kama vile anafanya kweli kwa mtu kweli yule.
Jamaa yani jamaa kauchukua husika kauvaa kweli kweli. Yaani ukiona hivyo mtu kauvaa husika.
Ila anajua.
Jamaa anajua. Mimi namuita Tariki yule. Si unajua Tariki wa Marekani?
We. Eh.
Yes.
Ndio. Hivi nani ambaye anakusaidiaga sana pale kambini pale?
Mimi namuita Tariki.
Yaani sanaa yako au vile ambavyo tunamwona VENE, kuna muda kuna mtu ambaye tunatakiwa tumpongeze. Yaani kuna muda huwa anakuweka sawa na hivyo anakufundisha vitu kama hivyo.
I said Director Machupa peke yake.
We.
Director Machupa pia kuna muda unaweza uka present sentence kwa namna fulani, lakini kumbe haitakiwa hivyo. Kuna muda mwingine mama Bisa anakwambia em unaenda kwa sauti hii. Unajikuta unaenda mbaya, oh wow, ni hivi. Kwa hiyo watu wapo kina Kobisi, yani wapo, yani at least yani watu ni wale wale tu ambao wanaona hey bwana hivi hey, fanya saa nyingine bibie, yani tunakaa tufanye kitu kizuri. Yeah.
Kuna nyumba ya Mzee Kikala, nani ambaye unaamini ya kwamba da yule pasua kichwa kuliko wote?
Sasa basi kichwa mwenyewe tunamjua, yani akishaliamsha pale kila mtu akai. Yani si akikala, yani kile kikiwaka kile, haya pale hamna mtu anakaa, yani hata kama wewe mbishi vipi yule umwezi. Yani ni siwa tu, siwa hivi. Hivi.
Nani ambaye una mapenzi naye, yaani unapenda pamoja na uchizi wake lakini unampenda?
Sasa nikisema hivyo pamoja na uchizi wake mimi nitakwambia nampenda CHOLO kwa sababu ndio mtu ambaye ananipambania.
Kuliko wote.
Pia tukae na huruma sana. Na tukae ni mtu ambaye japokuwa anatetea tetea lakini kuna muda anarudi kwa nzie, kwa muda anakuja.
Angata anakuuliza.
Yeah, lakini tukae pia namkubali sana kwa watu ambao wanampenda VENE, yani ndio nimekuja kule. Yeah.
Bibi.
Of course bibi, yeah.
Hujamtaja.
Oh my God, bibi jamani. Hey, na bibi yani ndio maana nakwambia basi tuseme wote sasa. Lakini sasa ni tukae bibie kwa sababu ni rafiki yangu ambaye ananipa moyo nini, ananipambania. Na CHOLO pia japokuwa hata kama nimemkasirisha nini, nipo kwa unajua mtu mwingine kama ingekuwa maisha yao kweli kweli yani. Wewe upo kwenu, yani mimi nimekuja kwenu, alafu ndo kama hivyo nimekukataa. Wewe si lazima nifanyie visa mimi niondoke kwenu.
No, ndio hivyo.
Sababu mamangu mdogo mwenyewe hanitaki.
Lakini afanye hivyo wala nini?
Afanye hivyo ndo kwanza ananitetea, jamani. Namshukuru Mungu kwa VENE.
Sini gani kwako ni bora kwenye zote zile ambazo umecheza kwenye Kombolela? Yaani unaipenda, yaani kama ni sanaa umeiwasilisha kweli kweli.
Nadhani hasijaruka bado ila sini nyingi ya.
Bado. Kwa hiyo ambazo tumeziona.
Kwa kwanza mmeziona. Mimi naona tu ninavyochezaga ni sawa sawa tu. Sasa sijui macho ya watu ambao wanaona. Kwa hiyo mimi naona kila ninachokiwakilisha kilichoandikwa kama kimefika sawa. Lakini sasa nadhani tu ni hiyo ya kumkataa ubana. Ile sini ya kumkataa kata kata ile yaani unamkataa ile sini natoka pale kwao namwambia wewe nini mtakuja kufa kwenye vibanda vyenu si nini. Ile sini bwana da. Yaani mwenyewe hata siipendi nikiangalia naona sasa kwa nini nimemwambia hivi? Yaani naanza kujiumiza moyo. Unaona kama mbona kama nimeingilia sana familia. Yeah.
Siku ukijua Bi Msumi ni mchawi utajisikiaje? Au ukiona live za mijoka yake na nguo zake zile mwenzako kwa bubu.
Yaani mimi kwa sababu kama sasa hivi tunahisi tunasema bibi ni mchawi, mama ni mchawi. Kwa labda mimi kwa sababu sijaona. Lakini da nikija kusikia ni kwanza ni fezea. Kwa sababu tu ya matukio yanatokea pale ni aibu. Tutafanya nini sasa na tunakaa kwa sababu yake pale? Yaani yule akiondoka pale nyewe wote hampo. Yaani sio muamini.
Imagine. Na bora ungekuwa na CHOLO ungesema hapo ungekuwa sababu ya CHOLO.
Angekuwa sasa tunaona. Kwa mabidi tena naye yule yule basi kama ni mchawi basi asijulikane. Aendelee tu kuwepo na sisi. Tuangalie kama tutapata basi mshahara wetu kutoka kwenye kiwanda cha viberiti.
Hapo je, kuna mshahara leo?
Mshahara napata lakini
Uje kuona sijaje kuona upata mshahara. Au?
Tumuulize mwandishi hivi mshahara wetu anapeka wapi au ndo mshahara unaisha kwa Binti Msumi au sikute Binti Msumi anaingia na kuchukua mshahara.
Ah, hii itabidi mwandishi hadi aje aijibie.
Hebu muulize bana kweli.
Ataje kuona umepata umerudi na hela nyumbani.
Eh.
Hela tulikuwa nazo wewe zaidi ya zile ambazo alikupa nauli CHOLO, sio kwa nalalamika basi.
Ya, ila kuna sini nilishai kusema bana mshahara atapewa baada ya juma lijalo. Kwa hiyo ina maana mshahara nilikuwa napokea. Lakini hatuwezi kuonyesha kila kitu sasa tutakuonyesha mshahara. Basi itakuwa refu.
Mshahara shilingi ngapi? Mshahara shilingi ngapi?
Eh, mshahara si shilingi ngapi? Baba tumuulize bosi Adili, jamani bosi Adili, mshahara shilingi ngapi?
Eh. Eh.
Kwa sababu sijawahi kupokea, kwa hiyo sijui mshahara shilingi ngapi mshahara wa maandishi.
Eh.
Ah.
Lolote la mwisho labda ambalo sijakuuliza, labda ungetamani kuzungumza kwa share na mashabiki, watu ambao wanakupenda, hata wale ambao hawakupendi, ungeweza uambie kitu.
Ah, kiukweli mimi nawapenda mashabiki zangu. Mimi ni sipo hivyo ambavyo mnanifikiria jamani. Yaani mimi ni hivyo maskini wa Mungu ndivyo hivi hivi mnavyoniona. Hata sipendi ugomvi. Nawapenda sana, endeleeni kunisupport. Kuna muda tunafanya vibaya, kuna muda tunafanya vizuri. Mtupokee hivyo hivyo. Cha muhimu tu yani simu ziite sana, zije tu jamani, mliotufungia riziki mtufungulie. Tuendelee kuonekana at Nyundo TV. Kama hivyo yani nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia Kombolela. Endeleeni kufuatilia Nabda, ni follow, ni follow, ni follow ni. Naitwa VENE wa Kombolela.
Ah, Instagram hiyo.
Eh, wani follow follow kote tu, kuna Instagram, kuna nimechanganya majina.
Sasa kama unaniambia mimi sasa.
Sasa kuna nilio tu basi ni follow ni.
Eh.
Mama chile kunichambua.
Haya, asante.
Thank you.